أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين عليه السلام يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله الحسين، وعلى أولادك الطاهرين، وعلى أخيك أبا الفضل العباس، وعلى أنصارك جميعا ورحمة الله وبركاته. يقول الحسين حين خروجه من المدينة: من كان باذلا فينا مهجته وموقنا في لقاء الله نفسه فليرحل معنا فإني راحل مصبحا إن شاء الله. Tukiwa katika masiku ya Muharram, leo tuzungumze kunako al-Imam al-Husaini kutoka Madina kuelekea Maka mpaka kufika Karbala, katika ardhi ambayo aliuawa hapo mjukuu wa Mtume pamoja na watu wa nyumba yake, lakini na masahaba wake, wafuasi wake waliongozana nao. Al-Imam al-Hussein kama tunavyomtambua na kumfahamu kwamba ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Sayyida Atahira Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, mtoto wa al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kaka yake ni Sayyidul Awliya al-Imam al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini dada yake pia ni Bibi Zainabu alayha salamu. Utapata kuona kwamba nasabu ya al-Imam al-Husaini ni sharifu, nasabu yake inaenda mpaka kwa babu yake mtukufu Mtume. Utaona wazi kabisa kwamba al-Imam al-Husaini kupitia tu nasaba yake na yeye anatokana na nani, wazi kabisa unapata kudiriki utukufu wa al-Imam al-Husaini. Baada ya Mtume kuondoka na watu wakafanya ghasban, wakashika uongozi kwa mabavu, kwa kuipenda dunia, wakawa wanarithishana mpaka ilipofika kwa Muawiya. Na Muawiya alikuwa na mtoto wake ambaye ni Yazid. Basi alipoangamia Muawiya kule Damashqa, alipofariki, alipoangamia Muawiya, Yazid alikuwa katika mji au katika kijiji kinachoitwa Hauran. Hivyo hakudiriki kumzika baba yake, bali alifika siku tatu baada ya mazishi, baada ya kuzikwa baba yake. Na alipofika, khataba nasa khutbatan, aliwahutubia watu wakimsifia baba yake kwamba alikuwa ni mwadilifu kadha wa kadha. Na baada ya hutuba hiyo, watu wakampa hongera baada ya kuwa wamempatia pole, lakini pale pale walimpa hongera wengine kwamba yeye ndiyo amekuwa kiongozi wao.
Yazidi hakuchukua muda mrefu kwa sababu alikuwa anajua nikichelewa tu, hata hakupata muda wa kumuomboleza baba yake, isipokuwa cha kwanza kabisa kitu alichokifanya, aliandika risala, aliandika barua kuwapelekea watumishi katika mikoa mbalimbali, magavana na watu wengine. Lakini kitu kingine alichokifanya Yazid, aliwakusanya watu wa Iraki na kuambia wawe chini ya Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini pia akaandika barua kwenda kwa Walid ibn Utba aliyekuwa kule Madina, anamwambia kwamba Walid ambaye alikuwa ni gavana, alikuwa ni mtawala, ni kama mkuu wa mkoa pale Madina. Wakati huo Yazidi akiwa Damashka, anamwambia Walidi kwamba khudhil Husaina wa Abdullah ibn Umar wa Abdurrahman ibn Abi Bakri wa Abdullah ibn Zubair bil bai'a, kwamba mwambie Husein, mchukue Huseini na Abdullah ibn Umar, hawa wachukue waambie kwamba watoe bai'a, kumpa bai'a Yazid. Tena Yazid anaandika, anamwambia kwamba akhdhan shadidan, wachukue kwa nguvu. Waman aba fadrib unuqahu, na atakayekataa mkate shingo yake. Wabdaa ilayya birasihi, na uniletee kichwa chake. Yazid anaandika katika barua, anamwamrisha Walid ibn Utba, mtawala wa pale Madina kama mkuu wa mkoa, anamwambia kwamba mchukue Huseini atoe baia, na kama atakataa basi kata kichwa chake uniletee. Basi waqama al-amil bil mahamma, akasimama Walid kutekeleza jukumu hilo. Fabaatha ila al-Husayn, akamwagiza mtu aende kwa al-Imam al-Husayn wa ibn Zubair, na aende kwa Ibn Zubair. Yule mtu aliyeagizwa apeleke habari kwa al-Imam al-Husayn alayhi salam, alipoingia aliwakuta wako msikitini wakiwa na Ibn Zubair. Alipoingia pale msikitini, ilikuwa ni usiku, walikuwa wamebakia pale msikitini, lakini Ibn Zubair akashangazwa na jambo hilo, kwa sababu sio muda maalum, kwa sababu yule aliyeagizwa alipofika pale aliwaambia kwamba Amir, kiongozi, anakuiteni muende katika kasri yake, anakuhitajini usiku huu. Ibn Zubair akashangazwa kwa sababu ilikuwa sio ada yake Walidi kuitisha majlisi usiku. Sasa akaingiwa na hofu, akamwambia al-Imam al-Husaini kwamba tusiende, hatujue anatuita kwa sababu gani usiku huu, kwa sababu taarifa za kuuawa au taarifa za kuangamia Muawiya zilikuwa zishaenea sehemu zote. Sasa kuna jambo gani anatuita usiku huu? Ibn Zubair anamwambia al-Imam al-Husaini kwamba tusiende, lakini al-Imam al-Husaini akawa amesema kwamba hapana, wacha tuende. Fasara al-Husaini fi 30 min muwalihi, Al-Imam al-Husaini usiku ule ule akawachukua wafuasi wake 30 wa ahli baitihi, na watu wa nyumba yake, wa shiatihi, na watu wafuasi wake, shakina bisilahi liyakunu ala albab, akawachukua wafuasi wake wakiwa wamebeba silaha kabisa, panga, ili wabakie mlangoni pindi alimamu atakapoingia kule kuzungumza na al-Amir Walid bin Utba, ikiwa ni kama tahadhari kwamba linaweza likatokea jambo lolote, awe na watu wa kumwokoa na kumnusuru. Falamma istaqara al-majlis bi Abi Abdillahi alayhi salam, alipoketi al-Imam al-Husaini, arada al-Walid alayhi bil-bai'a, akamwambia Walid, akasema kumwambia al-Imam al-Husaini, inabidi utoe bai'a kumbai Yazidi kwamba Yazidi ni kiongozi na ni kiongozi wako, inabidi utoe bai'a sasa hivi. Faqala alayhi salatu wassalam, mithli La yubayi'u sirran, mfano wangu mimi Al-Husaini siwezi kutoa, sitoi bai'a kwa siri. Fa idha da'awta an-nasa ila al-bai'a da'awtana, basi utakapowaita watu waje kutoa bai'a, tuite na sisi tuje kutoa bai'a. Da'awtana ma'ahum fakana amran wahidan, ili liwe jambo moja. Faqtana al-Walid, Walid akaridhika na majibu ya al-Imam al-Hussein, lakinahu la haula wala quwwata illa billah. Marwan ambaye alikuwa ni kimbelembele akamwambia Walidi kwamba in farakaka saa, in farakaka saa, atakapokuacha, atakapoondoka sasa hivi huyu, walam yubai, na akawa hajatoa bai'a, lam taqdir minhu, hautomweza tena, hata taksura alqatla, mpaka watakapouawa watu wengi ndio utamweza akatoe bai'a. Hivyo basi, fahbisir rajula, mdhibiti asitoke hapa isipokuwa ametoa bai'a, wa illa qata'a unukahu, na kama hatokubali atakataa sasa hivi kutoa bai'a, usimkubalie aondoke, ukate kichwa chake hapa hapa, kwa sababu akiondoka hautomweza tena. Faqala al-Husayn alayhi salam, akasema al-Imam al-Husayn, ya ibn Zarqa anta taqtuluni am huwa, wewe ndiyo unayeniua mimi au yeye ndo ataniua? Kadhibta wallah wa athimta, umesema uongo na umepata dhambi. Thumma aqbala ila al-Walid, kisha akamgeukia Walid ambaye ni amiri pale, kiongozi, akamwambia kwamba ayuha al-amir, inna ahlu baiti nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalafu almalaika bina fataha Allahu wa bina yakhtim. Al-Imam al-Hussein anamwambia Walid kwamba sisi ni ahlul bait, sisi ni watu wa nyumba ya Mtume. Mwenyezi Mungu ameanza na sisi na akamaliza na sisi. Wayazidu rajulun sharibul khumur, na Yazidi ni mtu mnywa pombe, jitu linakunywa pombe, jitu linywa pombe tu Yazidi. Waqatilu nafsi muharrama, na anaua nafsi bila kosa lolote, anaua watu bila hatia. Mu'linun bilfisqi, ni mtu ambaye ni mtangaza uovu, ananadi watu waende kwenye uovu, kwa sababu Yazid tabia zake ilikuwa sio mamduh, ni tabia kama sharibul khamri, mnywa pombe, aliyekuwa akicheza na nyani, akiwaita watu yaamuru bil munkari wa yanha anil ma'ruf, akiwaamrisha watu kufanya maovu na kukataza kutenda wema. Al-Imam al-Hussein akawa amekataa kutoa bai'a, lakini Walidi pale akawa katika hali ya kujishauri na nini, basi ikawa imetokea kelele pale na vurugu. Fadakhala alqaum, watu waliokuwa pale nje wakaingia na silaha zao, takriban watu 17 au 19 wakaingia pale ndani wakiwa na silaha zao. Fa akhadhu al-Husaina ila albayt, wakamchukua al-Imam al-Husaini wakaondoka naye mpaka nyumbani. Basi usiku ule al-Imam al-Husain akawa ameelekea katika kaburi la babu yake Mtume pale Madina, na alipoingia sataa lahu nurun min alqabri, alipoingia pale katika kaburi la babu yake ikatoka nuru kutoka katika lile kaburi ikaangaza pale ndani pote. Kisha alimamu akasema, assalamu alayka ya Rasulullah, ana al-Husayn ibn Fatimata farquka wa ibn farqatika wa sibtuka alladhi khalaftani Al-Imam al-Hussein anajiarifisha mbele ya Mtume kwamba mimi ni mjukuu wako, mimi ni mtoto wa Bibi Fatuma, mimi ni mjukuu wako uliyeniacha, uliyeniachia kwamba niwe kiongozi baada yako katika umma wako. Fashhad, basi shuhudilia juu yao, bianni, kwamba mimi khadhaluni, wamenifanyia khiana, walam yahfadhuni, na wala hawakunihifadhi. Wa hadhihi shakwaya ilaika, na hili ndiyo shtaka langu na kushtakia ewe Mtume, ewe babu yangu. Hatta alqaka, nitakushtakia mpaka nitakapokutana na wewe. Lam yazal raki'an wa sajidan hatta tulu'i alfajr. Al-Imam al-Hussein hakuwa isipokuwa ni mwenye kurukuu na kusujudu pale mpaka ilipochomoza alfajiri, akawa amerejea nyumbani. Na baada ya kupita siku, Al-Imam al-Hussein akawa ameona kwamba hapa tena hapakaliki, inabidi nianze safari kuondoka. Akawa ameenda kwa ndugu yake Muhammad al-Hanafiya ibn al-Hanafiya, akawa ameenda kama kumtaka ushauri kabla ya kuondoka. Al-Imam al-Hussein anamwambia Muhammad kwamba ana azimun ala al-khuruji ila Makkah, mimi nimekusudia kuondoka kuelekea Maka. Ana wa ikhwati, mimi na ndugu zangu, wa banu akhi, na ndugu wa kaka yangu Hasani, na watoto wa kaka yangu Hasani, wa shiati, na mashia wangu. Amruhum amri, jambo lao ni jambo langu, wa ra'ayuhum ra'yi, na rai yao ni rai yangu. Amma anta, ama wewe Muhammad ibn al-Hanafiya, fala alaika, hauna kosa, sio vibaya kwako, an tuqima bil Madina, ubakie hapa Madina, fatakuna li ainan alaihim, ili uwe mlinzi wangu juu yao, uwe ni kama jasusi wangu juu yao, unawatazama. La tukhfi anni shay'a, hunifichi lolote, habari yoyote inayoenea kunihusu mimi, basi unipatie, unieleze. Al-Imam al-Hussein wakawa wamekubaliana pale na Muhammad ibn al-Hanafiya. Al-Imam al-Hussein akaondoka pale akaenda kwenye nyumba ya mama yake Ummu Salama. Ummu Salama alipofika pale, Ummu Salama akasema kwamba la yahzununi khurujuka, hakunihuzunishi mimi kuondoka kwako ewe Hussein, ila al-Iraq, kuelekea Iraqi. Fa inni sami'tu jaddaka Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Muhammadin wa ali Muhammad. Ummu Salama anasema kumwambia al-Imam al-Husaini, mimi sihuzuniki wewe kuondoka al-Imam al-Husaini, kwani mimi nimemsikia babu yako akisema yuqtalu waladi al-Husaini, atauliwa mtoto wangu Husaini bi ardhi al-Iraq, katika ardhi ya Iraqi, fi ardhin yuqalu laha Karbala, katika ardhi ambayo inaitwa Karbala. Wa indi turbatuka. Ummu Salama anasema kwamba na mimi Mtume kwamba anasema kwamba wa indi turba, na nina udongo, fi karura, katika chupa, fadafaha ilayya, basi ile chupa akawa amenipatia. Ummu Salama anasema. Waqala al-Husayn, al-Imam al-Husayn akasema, ya umma, ewe mamangu kipenzi, wa ana a'lamu anni maqtulun madhuh, na mimi najua wazi kwamba ni mwenye kuuawa, nitauliwa, madhuhun, nitachinjwa, dhulman wa udwanan, kwa dhulma na uadui. Wa qad shaa azza wa jalla, hakika amependa na ametaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yara harami, kuwaona watu wangu mimi, musharradina wa atfali madhbuhina maasurina muqayyadina wa hum yastaghisuna fala yajiduna nasiran, Kwamba mimi nitauawa pamoja na kizazi changu, lakini pia tutafungizwa mimi na kizazi changu, na pia Mwenyezi Mungu amependa kuwaona watoto wangu wakiwa wanaita msaada wa kuwapatia msaada, fala yajiduna nasiran, na wala hawapati wa kuwanusuru. Faqalat Ummu Salama, akasema Ummu Salama, wa ajabahu, ni ajabu iliyoje! Fa anna tadhhab, popote pale utakapokwenda, wa anta maqtulun, na wewe utauawa. Qala al-Husaini, ya umma, ewe mama yangu, illam adhhab al-yawma, ikiwa sikwenda leo, dhahabtu ghada, nitakwenda kesho. Wa illam adhhab ghada, na kama sijakwenda kesho, dhahabtu ba'da ghadin, nitakwenda baada ya kesho. Wa inni la a'rifu al-yawma alladhi uqtalu fihi, hakika mimi nafahamu siku ambayo nitauawa ndanimo, wa saata allati uqtalu fiha, na naijua saa ambayo nitauawa ndanimo, wal hufrata allati udfanu fiha, na najua kaburi ambapo nitazikwa. Kama aarifuki, kama ninavyokufahamu ewe mama yangu Umu Salama. Wa andhuru ilaiha, na natazama kaburi langu, kama andhuru ilaiki, kama ninavyokutazama wewe. Wa in ahababti ya umma, na kama utapenda ewe mama yangu, an uriyaki, ni kuonyeshe madjai, sehemu ambayo nitazikwa mimi, wa makana ashabi, na sehemu ambayo watazikwa masahaba wangu. Fatalabat minhu dhalika, Ummu Salama akamwambia nionyeshe. Faaraha turbata ashabihi, alimamu akamwonyesha udongo wa masahaba wake. Thumma ataha min tilka, kisha akachukua katika ile turba, sehemu ambayo watazikwa masahaba wake alimamu al-Hussein, akachukua fi qaruratin, akaweka katika chupa. Fa idha ra'atha, basi atakapoiona hiyo chupa Ummu Salama, tafuru daman, ikiwa imejaa damu, tayaqanat qatlahu, basi awe na yakini kwamba alimamu al-Hussein ameuawa. Ile chupa akamwachia pale Ummu Salama, kisha alimamu al-Hussein akaondoka akiwa katika haraka ya kuaga, anawaaga watu wa nyumba yake na watu wengine pia. Lakini akawa ameandika wasia kumwandikia ndugu yake Muhammad akisema kwamba wa inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asira bi sirati jaddi rasulillah wa abi Ali ibn Abi Talib alayhi sallallahu alayhim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alimamu anasema kwamba mimi sikutoka isipokuwa kwa ajili ya kuamrisha wema na kukataza uovu. Sikutoka nikiwa ni mwenye kudhulumu, wala sikutoka kwa ajili ya kuharibu, isipokuwa nimetoka kwa ajili ya kutengeneza na nipite mwenendo aliyopita baba yangu na babu yangu. Kisha Alimamu al-Husaini akawa wameondoka Maka, yeye na ahlubaiti wake akiongozana na Bibi Zainab na watoto wadogo, lakini pia baadhi ya maansar, masahaba wake waliokubaliana naye kuondoka. Ndipo akasema kwamba man kana badhilan fina muhajatahu, yule ambaye amejitolea damu yake ya moyo, wa muwatinan fi liqai llahi nafsahu, na amejiridhisha kwamba amejiandaa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyarhal maana, basi aondoke pamoja nasi, fa inni rahilun musbihan insha Allah, hakika mimi kesho asubuhi alfajiri mapema nitakuwa safarini kuondoka. Al-Imam al-Husaini pale watu wakakubaliana naye, basi wakawa wameondoka tarehe 28 Rajab, wakaondoka Maka kuelekea Madina. Al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi akaondoka hali ya kuwa akisoma aya hii, fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi Najjini min alqaumi adh-dhalimin. Al-Imam al-Husaini aliondoka akiwa anasoma aya hii, na mpaka alipofika Madina, Maka, na alipokuwa anaingia Maka akawa anasoma aya hii, walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil. Fanazala dar al-Abbas bin Abdul Muttalib. Al-Imam al-Husaini akafikia katika nyumba ya Abbas ibn Abdul Muttalib, akafika pale Maka akakaa masiku kadhaa, na katika siku alizobakia pale Maka alikuwa ni mwingi wa kulitembelea kaburi la bibi yake Bi Khadija alayha salam, akawa analitembelea mara kwa mara. Na pale alipokuwa Maka, watu wa Kufa waliagiza barua kwa siku zilikuwa zinamfikia al-Imam al-Husaini barua 600. Wote watu wa Kufa wakimhitajia barua hizo zote zikimuomba al-Imam al-Husaini kwamba aelekee Kufa, kwani Kufa kule hawana imamu, basi aende kule Kufa ili awe imamu awaongoze. Al-Imam al-Husaini alayhi salam akawaandikia barua ya kuwajibu, kuwakubalia kwamba naam, nitakuja huko Kufa, lakini akamwagiza ndugu yake Muslim ibn Aqil aende kule aangalie mazingira kama yanamruhusu alimamu kwenda kule Kufa. Muslim ibn Aqil akawa ameondoka tarehe 15 Ramadhan, akaondoka pale Maka, na alipofika Shawwal tarehe 5 akawa amefika katika mji wa Kufa. Muslim ibn Aqil fanazala fi dari al-Mukhtar, akafikia katika nyumba ya Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid Al-Thaqafi, wa kana sharifan fi qaumihi. Huyu Al-Mukhtar alikuwa ni mtu sharifu mtukufu katika watu wake, akafika katika hiyo nyumba. Alipofika pale Muslim ibn Aqil, taarifa zikaenea pale kwamba Muslim kashaingia. Basi watu waliokuwa wanamhitajia al-Imam al-Husaini wakaelekea pale kwa Muslim ibn Aqil, wakawa wanampa bai'a ya bai'a ya kumbai al-Imam al-Husaini, wanampatia bai'a Muslim, lakini bai'a ya al-Imam al-Husaini. Bai'a, watu wakakusanyika pale pia wakimsifu Muslim ibn Aqil kutokana na ujio wake, wakimshukuru ikiwa ni mtangulizi wa al-Imam al-Husaini alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa adharu lahu min at-ta'a, wakaonyesha utiifu wa hali ya juu. Mazada fi sururihi, kitu ambacho kiliongeza furaha kwa Muslim ibn Aqil. Muslim akafurahi akaona kwamba naam, kumbe al-Imam al-Husaini ana watu wa kumnusuru katika ardhi hii. Hivyo basi watu waliombai walifikia 25,000 katika riwaya. Muslim baada ya kuona wingi wa watu waliompa bai'a, akaandika barua kwa al-Imam al-Husaini kwamba Imam, huku Kufa watu wamejiandaa kweli kweli na wako tayari kukunusuru, basi fanya upesi uje, kwani watu wana hamu ya wewe kufika huku. Ikawa imefika habari kwa Yazidi, wasala khabaru ila Yazidi biqudumi Muslim. Yazidi akapata habari kwamba Kufa pale kashafika Muslim ibn Aqil. Yazidi baada ya kufika habari hizo akaona amwagize mtu ambaye ni jasiri anayeua bila huruma. Fakataba ila Ubaidillah ibn Ziyad wa amarahu bil istijali ila al-Kufa liyatluba Muslima ibn Aqil fayubai'a au yaktuluhu au yanfiyahu. Yazidi akaona amwagize Ubaidullah ibn Ziyad aende pale Kufa amlazimishe Muslim ibn Aqil kwamba atoe bai'a kumbai Yazidi au aachane na dawa ya kuwaomba watu au kuwahimiza watu wambai al-Imam al-Hussein, wa ila amuue Muslim ibn Aqil. Basi Ubaidullah ibn Ziyad akatoka kule alipokuwa akaja pale Kufa, na alipoingia pale, cha kwanza kabisa alitangaza kwamba yoyote yule ambaye anajua ndani yake kamuhifadhi Muslim ibn Aqil, basi amsalimishe haraka sana kwetu sisi, na kama tutambaini huyo mtu na akawa hajamsalimisha Muslim, basi tutamuua na tutamtundika katika mlango wa nyumba yake. Watu wakaingiwa na hofu. Mukhtari ambaye alikuwa ni mwenye nyumba pale Muslim alikuwa ametoka nje kidogo ya mji. Muslim alipoona yale mazingira akaona sasa mimi hapa nitafanyaje? Nitamsababishia madhara huyu mtu. Akawa ametoka pale, lakini kutokana na kwamba yeye ni mgeni, akaelekea katika nyumba ya Hani ibn Urwa. Akafika kwenye ile nyumba, akaona ajistiri tena kwa muda ule katika ile nyumba. Lakini kutokana na ujasusi jinsi ulivyokuwa mkali wakimtafuta Muslim ibn Aqil, ikabainika kwamba Muslim yupo katika ile nyumba ya Hani. Akalazimishwa Hani kwamba amtoe Muslim, lakini Hani kwa kuwa alikuwa ni mtu anayewapenda Ahlul Bait, amewathamini, amejitolea kufa na kupona kwa ajili ya watu wa nyumba ya Mtume, hakulikubali hilo, na badala yake watu wakaamua kumkamata Hani na wakamuua, wakamfunga katika kipando, wakamburuza mji wote ule, wakamburuza chini kwa kifo ambacho ni kibaya kabisa, kwa kosa la kumstiri Muslim ibn Aqil. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini pia wakawa wamemkamata Muslim baada ya kuwa amepambana, aliua watu wengi, wakamkamata wakampeleka katika ngome ile, katika kasri. Walipomfikisha pale Muslim, kifo alichomuua ni kumtundika juu kabisa, kisha wakamwachia chini akadondoka na viungo vyake vikatawanyika, mifupa ikavunjika vunjika, akawa amefariki mtume au rasul aliyekuwa ametumwa na al-Imamu al-Husaini kwenda kule Kufa, akawa ameuawa Muslim ibn Aqil. Sasa habari ikawa imefika kwa al-Imamu al-Husaini kwamba ile barua aliyoagiza Muslim kwamba watu wa Kufa wako tayari kumpokea al-Imamu al-Husaini, ikiwa ni Dhulhijja, akaona wacha kwanza nisubiri hija, nikimaliza kuhiji ndio niondoke hapa Maka. Lakini Yazidi akaagiza jeshi ambalo lengo lake ni kwamba lije kumuua al-Imamu al-Husaini popote pale atakapokuwa, hata kama atakuwa ndani ya Kaaba, ila al-Imamu al-Husaini auawe pale. Habari zikamfikia al-Imamu al-Husaini, kwa sababu ana watu wengi kule pia amemwacha Muhammad ndugu yake kwa kumpatia taarifa. Habari zikafika kwa al-Imamu al-Husaini, akaona nikibakia hapa Maka nitauliwa katika haram, katika Kaaba, kitu ambacho sio kizuri, bora niondoke. Imam pale akaondoka, akaacha kuhiji ikiwa ni Dhulhijja, akaondoka moja kwa moja, akaachana na hija, akaelekea Kufa. Lakini alipita vijiji vingi sana, ikiwepo Tan'im, ikiwepo Asafa, ikiwepo Al-Hajir, ikiwepo Al-Uzaimia, lakini pia ikiwepo Al-Baida. Na alipofika Al-Qadisiyah pale, habari zilikuwa zishafika Kufa kwamba Al-Imam Al-Hussein anakuja hapa Kufa. Ubaidullah ibn Ziyad akamteua Hurr kwamba amzuie Al-Imam Al-Hussein na badala yake amwelekeze sehemu zingine zisizokuwa Kufa. Hurr Ar-Riyah akiwa na jeshi kubwa, wakamdhibiti Al-Imam Al-Hussein pamoja na watu wa nyumba yake na wafuasi wake, wakawa wanawaelekeza sehemu ambazo hazina msaada wowote. Walipofika katika Ataf, faidha rasul min Ubaidillah ibn Ziyad, Ubaidullah ibn Ziyad akaagiza mtu na barua kumpelekea kiongozi wa jeshi Hurru, akamwambia kwamba mzuie Husaini katika eneo ambalo halina maji wala halina kitu chochote wala halina kivuli. Al-Imam al-Husaini baada ya kuwa Hurru akamsomea barua al-Imam al-Husaini. Baada ya kuisikia barua hiyo, Al-Imam al-Husaini akamuomba Hurru kwamba tusogee angalau kidogo mbele katika kijiji kinachofuata kuliko hapa tulipo. Basi Hurru akasema kwamba hapana, fa inna ar-rajula aynun alayya, huyu aliyeagizwa ananichunguza mimi, ananitazama. Ikiwa nitakupelekeni sehemu ambayo ni nzuri, Basi huyu atapeleka barua au atapeleka taarifa na mimi nitauawa. Basi pale Hur akawa amemchukua Alimamu Hussein kumwelekea sehemu ambayo hakutaka Alimamu Hussein, lakini wakasogea mpaka walipofika katika eneo moja. Fasaru jami'an hatta idha wasalu ardha Karbala, mpaka walipofika Karbala. Waqafa al-Hurr wa ashabuhu, Hurr akasimama pale akastopisha jeshi akiwa na Alimamu al-Husaini. Na baadhi ya riwaya zinasema kwamba Alimamu al-Husaini alipofika pale Karbala, kipando alichokuwa amepanda yule farasi wake akakataa kutembea. Alipokataa farasi, Imamu Hussein akauliza, hapa panaitwaje? Watu wakamwambia hapa panaitwa Karbala. Alimamu al-Hussein akasema kwamba hahuna mahallu rikabina, hapa ndipo tutakaposimama, wa hahuna nuqtal, na hapa ndipo tutakapouawa hapa, na kila kitu kitaishia hapa hapa Karbala. Alimamu al-Hussein akasimama hapo, na hapo ndipo maswaibu yalianzia kuhusiana na watu wa nyumba ya Mtume, na likafika jeshi kubwa kutoka kwa Yazidi kuongeza nguvu kwa Al-Hurru ili wamdhibiti Al-Imamu Al-Husaini, wamlazimisha atoe baia, wa ila wamuue yeye pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba wake. Al-Imamu Al-Husaini akaandaa eneo pale na Hurru pale akawa ameandaa sehemu yao, wakaweka hema pale. Al-Imamu Al-Husaini naye akaweka hema karibu na mto Furat, akaweka kule kwenye yale mahema Al-Imamu Al-Hussein na watu wa nyumba yake. Lakini baadaye Hurru alipoona mazingira yale kwamba wapo karibu na maji, wakawa wamewaamrisha, wamewahamisha, wakawasogeza sehemu ambayo iko mbali na maji, na badala yake wakawa wameuzingira mto Furati pale Karbala. Insha Allahu taala, makhutaba wafuatao watakuja kutueleza yaliyojiri pale Karbala, ikiwa Al-Imamu Al-Hussein amefika pale Karbala. Wanaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Shammatha fi nahriha wa qabbalatha fi sadriha, shammatha fi nahriha wa qabbalatha fi sadriha. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.